Msanii wa muziki huu wa Bongo Flava Harmonize right now anataka kugeukia upande wa masumbwi, upande wa boxing, upande wa ngumi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti hizi ni videos, kisha akaandika, ushindani kwenye muziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's time to show the world another part of me, another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one belt please. Namaanisha kwamba ushindani kwenye muziki umepungua. Sasa hivi watu wameweka nguvu zaidi kwenye media. Nadhani ni muda sahihi sasa wa kuionyesha dunia upande mwingine wa kwangu mimi. Mchezo mwingine ambao naweza kucheza vizuri zaidi. Naomba unisaidie kumtag mpiganaji wako ambaye wewe unamkubali zaidi au wewe unampenda zaidi, ambaye ameshinda at least mkanda mmoja. Please, namaanisha. Akaendelea hapa kwa kusema kwamba professional belt, kwamba inabidi awe angalau na mkanda mweusi au mkanda mwingine wa mapambano au wa upiganaji. Staki kesi, cause yeye akipiga mtu ana uhakika atamdundua kweli kweli. Let's do 6 round after Ramadan, kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiisha, hebu tupigane at least round kama 6 hivi na dola kama 100,000 hivi ziwekwe mezani. If you can real fight, start now, donate that money, cause after Ramadan I'm dropping another global album, sitokuwa na time kabisa. So Harmonize anataka kuingia ulingoni na mpiganaji yoyote ambaye unahisi anaweza ngumi. Hii ni baada ya kusema kwamba kwenye muziki anajiona kama yeye hakamatiki tena. So kina Ali Kiba, kina Diamond nini, yeye anaona kama akawapiga chini according to yeye, lakini cause amesema ushindani kwenye muziki right now hakuna. Jamani, hebu mtagi mtu ambaye unahisi anaweza kupigana na Harmonize. Hayo mengine ya kudai kwamba kwenye muziki hakuna ushindani, nadhani anachangamsha genge tu. Sio fact. Lakini hebu kwenye kupigana mtagi fighter ambaye unahisi anaweza kupigana na Harmonize na akamkalisha. Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba. Hayo ni majina yangu. Bye bye till the next time.